Muulizaji anasema kuna pesa nilikuwa nakusanya kwa ajili ya kununua wheelchair ya mgonjwa, yani kile kiti chenye magurudumu. Kabla pesa hazijakamilika huyo mgonjwa akafariki. Sasa mimi nizifanye nini hizi pesa? Maana watu nilio wachangisha niliwaambia kama ni mchango wa kununulia hichi kiti, lakini sikuwaambia kama nitampa nani, na pia makusudio yangu yalikuwa ikiwa pesa zitakuwa ziada tutanunua wheelchair nyingine au zingine kama alivyosema. Jawabu ya wenye ilmu, ikiwa pamechangishwa pesa kwa ajili ya mgonjwa, ikiwa matibabu au kumnunulia kifaa kama hicho, na mgonjwa yule Mwenyezi Mungu akakadiria kufariki kabla ya kufanyiwa hayo, basi inapasa hizi pesa kama wenyewe wanajulikana warudishiwe wenyewe, ila wakiamua kwamba wanazitoa kwa ajili ya familia ya huyo mgonjwa watapewa warithi wake. Na ikiwa wenyewe ni wengi hawajulikani, basi zinaweza zikatumika kwa maslahi hayo yaliyotajwa kwa ajili ya mgonjwa mwingine aliyekuwa mfano wake. Kwa hivyo kama ulivyosema, ulikuwa una nia kwamba zikizidi utanunua wheelchair zingine. Kwa hivyo unaweza vile vile hizi pesa ukanunua hicho kiti kwa ajili ya mgonjwa mwingine vile vile, itakuwa hapana kosa na hilo, ikiwa huwajui wenyewe. Kama tulivyosema, kama wenyewe ni wengi huwezi kuwashauri wote, basi utafanya hivyo. Kama ni wachache wanajulikana, waambie warudishie, ila wakiamua kwamba wewe ununue kiti kwa ajili ya mgonjwa mwingine au wape familia ya huyo mgonjwa aliyefariki, hiyo itakuwa ni uamuzi wao. Vinginevyo unaweza tu kununua kwa ajili ya mgonjwa mwingine. Wallahu a'lam.